Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kakwale TV? Jina langu naitwa Emmanuel Sanga. Kwanza ni siku nyingi pia hatujaonana katika kioo hiki cha Kakwale TV. Ni mistake za hapa na pale za kiafya, lakini zaidi ni mistake za kikazi, niseme ni mistake za kimitandao ambazo zilitufanya kwa kipindi kirefu sana tukawa tumepotea, hatukuwa hewani. Kwa hiyo niseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia ni mzima tena, nimerudi tena hewani. Changamoto za kiafya zilitupoteza, lakini tunamshukuru Mungu ametujalia tena sisi ni wazima na ni buheri wa afya, tuko tena hewani na tunaendelea kuburudika. Lakini kubwa zaidi ni kwamba leo hii wakati tunafungua kioo cha Kakwale TV kwa mara nyingine tena mwezi huu hapa, mwezi wa 7 2023, ikiwa ni tarehe ya 17, tukaona tufungue na moja kati ya wasanii ambao ni wasanii chipukizi wa Bongo Movie kutokea hapa hapa mkoani Rukwa, ambapo leo hii tunataka tuzungumze naye mambo fulani fulani kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya akiwa hapa mkoani Rukwa. Anaitwa nani? Basi ambatana nami ukamfahamu anaitwa nani, lakini pia anataka kutuambia nini siku hii ya leo kwa kile anachokifanya yeye kama msanii. Brother, mambo vipi?
Safi sana blaza.
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Bwana ni chane.
Safi tu bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa BONIFACE SANGA.
Boniface?
BONIFACE SANGA.
BONIFACE SANGA. Bwana anaitwa BONIFACE SANGA na mimi naitwa Emmanuel Josephat Sanga. Sasa sijajua huo undugu umeingilia ingiliana wapi? Bwana wewe ni Sanga wa wapi kwanza tuanzie hapo.
Mimi bwana, mimi nimetokea Mbeya ila nimehamia hapa mkoani Rukwa kwa ajili ya kazi yangu ya sanaa.
Sasa hivi wewe ni Sanga wa Mbeya au Sanga wa wapi? Au unaitwa Sangu wewe bwana, umenidanganya?
Mimi naitwa Sanga.
Yaani Sanga ile ya Sanga kabisa.
Sanga kabisa, babangu mimi anatokea huko nani Makete huko Njombe huko.
Babako ni mtu wa Makete? Alikuwa anaitwa nani mzee wako?
Alikuwa anaitwa Geoffrey.
Geoffrey. Hapa babako Geoffrey hapa Sumbawanga amekaa?
Hapana, hapana.
Hajakaa.
Hajakaa.
Bwana mimi naitwa Imasanga sasa yawezekana kidogo ka undugu ndugu kapo.
Inawezekana mimi na yeye ni ndugu bila kujuana.
Lakini sasa mimi nashangaa wewe Sanga mrefu mimi mfupi wai.
Si unajua tena Mungu ndo anavyoumba, huwezi kujua mipango.
Hamnaga Sanga mrefu, hamnaga Sanga mrefu. Wote sisi ni wafupi. Sasa kwa nini mrefu?
Unaweza kukuta pengine labda mamangu mimi mrefu, kwa hiyo unaweza kukuta labda nime nani kwa mama.
Maana yake wewe mama yako humjui.
Mamangu mimi ni mrefu.
Aliposema unaweza ukakuta nikajua mama yake amfahamu, kumbe anamfahamu. Bwana kaka BONIFACE, tuanza tutaka tufahamu kuhusiana na ujio wako mkoa wa Rukwa, kwa sababu msema ulikuwa Mbeya, umetoka Mbeya, umekuja Sumbawanga kwa ajili ya sanaa. Tunataka tufahamu tu kiufupi kwamba ni nini ambacho labda kilikutoa Mbeya, sanaa ya Mbeya wewe ulionaje mpaka ukaamua kuja Sumbawanga?
Kilichonivutia kuja hapa, nilipenda tu mazingira ya Rukwa, umeona. Alafu pia wakati nakuja huku nilikuwa bado sijaanza sanaa. Kwa hiyo sanaa nimekuja nimeanzia huku huku Rukwa.
Labda wewe ni nini ambacho kilikushawishi sana sana na Rukwa kabla ya wewe kufika uliona wapi?
Rukwa niseme yani wazazi wangu walihamia kabla ya mimi. Kwa hiyo walitangulia wakahamia huku Rukwa. Kwa hiyo mama alihamia huku. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa bado nimebaki kule Mbeya. Kwa hiyo nimekaa kaa kule Mbeya nikaona ngoja kidogo nije huku Rukwa niangalie mazingira ya huku kupoje, nije niwasalimie wazazi na nini. Kwa hiyo nilivyokuja huku nikaa nimeipenda hii ardhi ya huku kwamba niendelee kukaa huku. Kwa hiyo nikaa bado si, yani ila ndoto zangu kubwa ilikuwa ni kwamba nianze sanaa. Hasa nilikuwa sijapata connection, yani kwamba ni mtu gani ambaye labda anaweza kaniingiza kwenye sanaa. Kwa hiyo wakati nipo na hangaika hangaika ndo nikawa nimekutana na washikaji hivi. Tukawa tunashauriana mambo ya sanaa kuhusu kuigiza na nini, basi washikaji wakasema hata si wenyewe tunapenda. Kwa hiyo tukaamua tuanzishe kundi sisi wenyewe. Tukakusanyika hivi tukaanzisha kundi.
Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa wewe kuingia kwenye sanaa?
Ndio, ndio.
Maana yake si kwamba unakuja kumsalimia baba yako na mama yako ndio si kwamba wewe uliingia kwenye sanaa au ulirudi kwanza Mbeya ndio ukarudi kwanza hapa?
Nilivyokuja mara ya kwanza nilirudi Mbeya, nikaenda Mbeya, nimetoka Mbeya nikaenda tena Morogoro. Morogoro kule nikaenda nikafanya kazi zangu za umachinga, nikapiga piga kazi kidogo, lakini mimi ndoto yangu kabisa nilikuwa napenda sana nikiona mtu anaigiza kwamba hivi mimi siwezi kuigiza kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakiwazia sana.
Labda nataka tufahamu tu mtazamaji wa Kakwale TV anapenda kufahamu kwa maana ya sanaa yako. Unajua sanaa ni mtambuka, afu sanaa ina mambo mengi sana ndani yake. Ulikuwa umetoka Mbeya ukaja Sumbawanga na vitu vingine kama hivyo, lakini kubwa zaidi nataka tujue ile siku ambayo wewe kama BONIFACE unatamani na una shauku ya kuingia kwenye sanaa ilikuwa ni siku gani?
Nakumbuka ilikuwa ni siku, ilikuwa ni Jumapili.
Kwa tunapita tu sehemu tukakuta washikaji wamekaa. Kuna mshikaji mmoja ambaye alikuwa anaitwa Baraka. Yule mshikaji alikuwa alishaigiza sanaa, lakini sasa kama ameacha, ametulia. Kwa sababu mimi wakati tupo na washikaji tunapita ile eneo tukamkuta mshikaji amekaa. Nikakuta jamaa mmoja anamwambia, "Wewe jamaa, mbona siku hizi uigizi?" Anamuuliza yule nani, yule Baraka. Sasa mimi ndo nikashtuka kwamba huyu jamaa kumbe anaigizaga. Ndio ikabidi na mimi nisogee pale. Kwa hiyo tukakusanya tukaanza kumuuliza. Tukamwambia, "Ah, mwanangu, kumbe wewe unaigizaga?" Akasema ndio, ila sasa hizi nishaacha. Ulishaacha nini sasa? Akasema, "Ah, sasa hizi mimi nishaachana na sanaa." Basi mimi nikaona huyu nikaona huyu sio wa kumwachia huyu.
Ukiwa wapi? Ukiwa Mbeya, ukiwa wapi?
Nikiwa hapa hapa Rukwa.
Ukiwa hapa Sumbawanga.
Hapa Sumbawanga eh. Kwa hiyo nikamwambia huyu hapa sio wa kumwacha. Kwa hiyo mimi nikabaki tukakaa pale tukaongea, bwanangu, si tuanzishe tena sanaa, kwani shida ni nini? Mimi mwenyewe natamani sana kuigiza, umeona? Kwa hiyo kama vipi tuanzishe? Tukatoka pale muda huo tukaenda tukajaribu kuigiza igiza hivi. Basi Nikapenda kwa sababu nilikuwa napenda, yani toka zamani nilikuwa napenda.
Kwa ukapenda. Okay. Tunataka tufahamu pia kuhusiana na swala zima la wewe baada ya kuingia kwenye sanaa mpaka sasa ina cost miaka mingapi, lakini ndani ya hiyo miaka ambayo umeingia kwenye sanaa umefanya vitu vingapi na wewe kama msanii umefaidika nini?
Sasa hivi ni mwaka mmoja toka nimeanza sanaa. Nimefanya kazi zangu ziko mbili, kuna movie yangu ya kwanza inaitwa Penzi Langu. Alafu kuna ya pili inaitwa Ndoa Yangu ambayo ndo nimeileta hapa kuitambulisha. Yani hii ndo kazi mpya ambayo nimeileta. Hapa Kakwale TV.
Okay bwana, niko na BONIFACE ndani ya Kakwale TV, lakini zaidi tukiwa tunataka tutambue uwepo wake katika mkoa wetu huu wa Rukwa, sasa manispaa ya Sumbawanga mjini. Yeye kama msanii wa Bongo Movie anasema ni mambo mazuri ametuletea akiwa ametoka Mbeya kuja Rukwa. Ni kipi ambacho tunataka tukifahamu leo kwa BONIFACE? BONIFACE anasema amekuja kutambulisha kazi yake mpya inayokwenda kwa jina la Ndoa Yangu. Hata nimpe BONIFACE nafasi ya kuelezea kazi yake ya Ndoa Yangu kwa upana na marefu. Hii mic namkabidhi Boni mwenyewe apate wasaa wa kuielezea Ndoa Yangu vizuri. Alipitia changamoto gani, alikutana na nini na ilikuwaje kwaje miaka hiyo sasa wakati anacheza, ambapo tunaona kwamba ana mwaka mmoja toka aicheze. Una mwaka mmoja toka uicheze au una mwaka mmoja ndani ya kuicheza?
Nina mwaka Yani toka nianze hii sana nina mwaka mmoja.
Movie yenyewe ina muda gani?
Movie yenyewe hii inayoitambulisha hapa ina miezi miwili.
Sio mwaka, ina miezi miwili. Kwa hiyo katika mwaka mmoja wa sanaa amefanya movie moja, movie mbili. Sasa moja anaitambulisha ina miezi miwili. Sasa acha tumuulize BONIFACE. BONIFACE, tutaka tufahamu ni nini ambacho kilikusukuma wewe kufanya kitu cha Ndoa Yangu kwanza? Yaani ni kitu gani hasa ambacho wewe kilikusukuma kufanya hivyo?
Kilichonisukuma ni unajua ukiwa msanii, wanasema msanii ni kioo cha jamii. Sasa ile yani niliona ndoa nyingi huwa zinasumbua sana. Watu wengi sana wanalalamika kuhusiana na ndoa, ndoa zinasumbua. Kwa ile movie ambayo nimeitoa mimi ni movie ambayo inazungumzia maisha halisi ya ndoa, yani ambazo tunaishi kwenye jamii huku huku. Yani imegusa jamii moja kwa moja.
Labda nataka tufahamu kwamba wewe kama BONIFACE mwenyewe umeoa?
Mimi bado sijaoa.
Kama hujaoa na umeshasema maisha ya ndoa, ni ndoa ipi ambayo ilikufanya ucheze hiyo movie ya Ndoa Yangu?
Nimeona kwamba watu waliooa changamoto wanazopitia. Kwa hiyo ndio maana niliamua kutengeneza kitu. Yaani niliona watu wanahangaika sana. Matatizo kama haya yanawatokea watu. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikaona ngoja nitengeneze hiki kitu ili watu yani iwe kama funguo kwa watu waone kwamba kumbe ndoa ziko 1 2 3. Ndio maana nimeamua kutengeneza ile movie.
Labda katika movie ya Ndoa Yangu ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo?
Changamoto zipo, changamoto ni nyingi kusema kweli. Ila nashukuru Mungu niliweza kuzinani.
Labda unaweza kutuambia ni changamoto gani kubwa ambayo wewe ulikutana nayo ambayo ikakufanya mpaka wewe upoteze control ya kufanya kile ambacho ulikuwa unatarajia kukifanya?
Hapa sijakuelewa hapa.
Narudia tena. Ni changamoto gani ambayo wewe ulikutana nayo kubwa ukiwa location ambayo ikakutoa kwenye direction, yani ikakupoteza kabisa, yani usifanye kile ambacho ulikuwa unakusudia?
Kwenye location. Changamoto tunajua tena ikiwa ni nani, yani tuseme yani uoga. Unajua mtu kiwa unaongea kwenye kamera kama hivyo unakuta hofu. Kwa hiyo sasa kama kwa mfano kama nilivyokuwa naigiza ile movie ya mwanzo ni tofauti na nilivyokuja kuigiza ile hii ya pili, kwa sababu ile ya mwanzo nilikuwa ndo mwanzo, kwa hiyo unakuta kidogo kuna kale kakutetemeka, si unajua tena. Yani ile hofu ya kamera ile kwamba kamera inaniona hivi. Kwa hiyo yani ndo changamoto ambazo nilikutana nazo, yani ile hofu alafu yani unaongea na huku unaogopa ogopa.
Ni mara yako ya kwanza?
Sasa tunataka tufahamu kwamba tunaona katika hii movie, kwa mfano kama hichi kipande hapa, huyu jamaa inaonekana ni rafiki yako. Sasa katika urafiki anaonekana yeye amekuchiti wewe kwa maana ya kukuacha, afu akakuletea mwanamke wake ili wewe uzae na mwanamke wake. Sasa nataka tufahamu hichi kipande, wewe kama wewe wakati unakicheza hichi kipande ulikuwa unajisikiaje?
Kipande kilikuwa kinaumiza kwa sababu yule jamaa ni rafiki yangu kabisa. Umeona, na mimi sikutegemea. Umeona, rafiki yangu kabisa ambaye yani muda wote tupo naye. Umeona? Sasa kitendo cha yeye yani kitendo cha mke wangu mimi kukosa nani, kukosa kupata mtoto, ndio yeye akaamua kunitafutia mwanamke, kumbe yeye hakuwa na nia nzuri na mimi, umeona? Yeye alikuwa yani anataka mke wangu tu tuachane. Umeona? Unajua unavyokuwa unaishi, yani usije ukajua labda kila mtu anapenda jinsi ambavyo labda wewe unakuwa unaishi na mke wako, una familia. Kuna watu wengine wanakuwa wanaumia sana huko nje. Umeona? Kwa hiyo sasa kile kipande kimezungumzia jinsi ambavyo mtu anaweza kawa rafiki yako lakini akakugeuka, akakufanyia kitu kibaya na akakuharibia maisha yako. Umeona?
Okay, bwana, tuko na BONIFACE ndani ya Kakwale TV, lakini zaidi tuko na movie inaitwa Ndoa Yangu. Ni nini hasa ambacho kimejiri katika Ndoa Yangu? Vipande ndio hivyo vinapita kwa juu na unavionaona hapo pembeni, vinaenda vinarudi, vinaenda vinarudi. Hiyo ni movie ya Ndoa Yangu. Labda kwa uchache BONIFACE atuambie movie ya Ndoa Yangu nikitaka kuiona kwa urefu na mapana yake na kwa undani zaidi, mimi naipata wapi?
Aha, ukitaka kuiona unaingia YouTube moja kwa moja, unaandika Boni Ndoa Yangu. Unaandika Boni, ile Boni ya kawaida, unaandika Boni Ndoa Yangu. Basi inakuja moja kwa moja pale, unaicheki.
Bwana huyu anaitwa BONIFACE kama nilivyokwisha kukuambia, na hii ni Kakwale TV. Tuko mtaani leo tunajaribu kuangalia baadhi ya watu wanaofanya vitu vizuri zaidi, hasa hii manispaa ya Sumbawanga na mkoa wa Rukwa kiujumla. Kama nilivyokuambia, Kakwale TV tumerudi tena. Wale waliosema tumeenda hivi, niseme tu tumerudi tena, lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah, nimerejea tena hewani. Afya yangu imeimarika na mimi ni mzima afu buheri wa afya tena, si jambo, na niko vizuri zaidi. Kaka BONIFACE, kwa kumalizia na neno la mwisho kabisa, sanaa ya mkoa wa Rukwa, wewe kama kijana unaionaje?
Naam. Sanaa ya mkoa wa Rukwa mimi naona inaenda vizuri. Ila mimi ambacho naweza nikawashauri vijana wenzangu kwamba sanaa ni kazi. Sasa kama sanaa ni kazi, manake unavyoenda kufanya sanaa, yani uende kama unaenda kufanya kazi. Unaona? Yani usiende kwa kusukumwa, yani ni kazi ambayo inatakiwa mtu ujitoe. Umeona? Uwe na moyo wa kupenda hiyo kazi. Umeona? Na mimi ambacho naweza nikawashauri vijana kwamba yani tusikate tamaa. Umeona? Hata wale ambao walishafika viwango vikubwa, umeona, nao walianza kama sisi hivi hivi, lakini matokeo yake wakaja wakawa watu wakubwa. Kwa hiyo sisi tusitake kuwa watu wakubwa haraka haraka wakati bado changamoto hatujapitia. Yaani wale waliokuwa wakubwa saizi, ambao ni wakubwa saizi, huwezi kujua changamoto gani walizipitia. Kwa hiyo saizi kinachohitajika ni uvumilivu. Kwa hiyo kwa vijana wote wasikate tamaa.
Okay. Kuna wimbi kubwa la wasanii wa mkoa wa Rukwa kutokuwa kujiunga na Chama cha Sanaa Tanzania BASATA. Wewe kama msanii umejiunga BASATA, na kama bado hujajiunga BASATA, ni una mkakati gani kuhusiana na kujiunga BASATA, na unawaambia nini vijana wenzio wasanii ambao hawajajiunga BASATA?
Mimi hilo wazo ndio lipo kichwani kwamba natakiwa nijiunge na BASATA kwa sababu yani kujiunga ndio kitu ambacho kinachotakiwa, ndio jambo la msingi. Kwa hiyo vijana wote ambao tunaibukia kwenye sanaa tujiunge na chama na BASATA.
Asante sana mtazamaji wa Kakwale TV, lakini pia nakukumbusha tu mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo iko vizuri sana kiuchumi, lakini pia kisanaa, na mkoa ambayo inatoa wasanii wakubwa, lakini issue kubwa ni support. Unajua nini? Nitakuwa na afisa tamaduni wa halmashauri na manispaa hii ya Sumbawanga akitupa takwimu za wasanii wakali waliotoka mkoani Rukwa, lakini sio kutupa tu hizo takwimu, tunataka tujue ni idadi gani ya wasanii ambao wameshajiunga na chama cha sanaa Tanzania BASATA. Tunataka tujue tu hapo kwamba hivi ni wasanii wangapi ambao wapo huko, tujue mkoa wa Rukwa tunaenda au bado tumebaki. Kilio kikubwa cha wasanii wanataka support. Tunataka tujue wao ndio wanataka kusupport serikali au serikali ndio inataka kuwasupport wao. Niko na BONIFACE ndani ya Kakwale TV. Boni, mimi nataka kuigiza na wewe bwana.
Naam.
Mawasiliano yako ya simu nayapata vipi?
Aha. Mawasiliano yangu ni 07 58 22 50 20.
Sasa unapatikana wapi sasa? Mkoa wa Rukwa huu unajua huyu Sumbawanga kubwa afu Rukwa wenyewe kubwa hii. Wewe unapatikana maeneo gani? Kuna Majengo, kuna Kasisiwe, kuna Mpa, kuna nani kule, sijui wapi tena kule, kuna vijiji, kuna Katuka, kuna Mlanda, kuna Milanzi, kuna Tamasenga, kuna Singiwe. Wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana Ntendo.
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 Hivi Ntendo kwa Kifipa tunahitaji?
Kwa Kifipa kidogo labda tukimuuliza Mfipa.
Bwana, Ntendo kwa Kifipa, Ntendo kile kinaitwa Ntendo. Ntendo kuna kichungu kwa wale ambao tumekuja Rukwa, vile viungu vya kuhifadhia maji ya kunywa, kile kinaitwa Ntendo. Sasa Ntendo ni kijiji anachotokea huyu. Anatokea Ntendo. Bwana Ntendo oye. Bwana asante Unatukaribisha?
Sana. Yani Kuku zipo, kuku.
umefuga kuku lakini?
Mimi nafanya sanaa na huku nafanya kazi ya ufugaji.
Mimi nitakuja.
Tena ukija mimi nakuchinjia kuku mmoja.
Eh?
Uhakika.
Mimi nitakuja. Bwana asante sana mtazamaji wa Kakwale TV. Niko na Boniface. Lakini Mungu akitujali tutaenda Ntendo. Tukajua Boniface anajishughulisha na nini. Pale tutakapokuwa na kile kipindi chetu cha kitaa kwa stories za kitaa, tutapita Ntendo kitaani kwa Boni tujue Boni anajishughulisha na nini akiwa mtaani, anafanya nini akiwa mtaani. Mimi naitwa Masanga, endelea kufuatia Kakwale TV. Tumerudi hewani kama jua la asubuhi. Ikifika saa 8 blaza tutakimbiana hapa Rukwa. Bwana asante na bye bye.
Bye bye.